Peace energy people. Katika safari yako ya meditation nitakuwa nazungumzia sehemu au vitu ambavyo ni muhimu sana kuvizingatia wakati wa meditation. Kitu cha kwanza nitazungumzia ni mkao. Unakaaje kwenye meditation? Watu wengi wanapata maswali mengi sana kwamba nikikaa hivi naumia, nikikaa hivi nachoka, mgongo unaniuma, nikikaa mkao fulani ama kiuno kinachoka ama nyonga zinachoka nikikaa mkao fulani. Kuna sababu mbalimbali mikao ya meditation inakuwa migumu, lakini mkao ni mojawapo ya vitu au maeneo muhimu sana inabidi uyazingatie unapofanya meditation. Sasa utasema kwa nini mkao ni muhimu katika meditation? Ni kwa sababu mikao au mkao ndio utakao kuwezesha wewe kuwa katika meditation. Yaani urefu wa meditation yako utategemea na mkao wako uliokaa. Ukikaa mkao mbaya utachoka, utasikia maumivu, utashindwa. Ina maana meditation haitakuwa na urefu wowote ama maana yoyote, kwa sababu akili itakuwa inasumbuka kuhusu mkao. Akili itakuwa inakusumbua sana, inakukumbusha pale panauma, hapa huja relax, hapa funguka, hapa nyosha, hapa kunja. Hiyo ni moja. Lakini mikao katika meditation inakusaidia kusafirisha nishati kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kupitisha nishati. Ni sawasawa na unavyounganisha mabomba ukitaka yapeleke nishati ya maji sehemu mbalimbali. Hivyo hivyo mkao unaweza kukusaidia sana kusafirisha nishati itokanayo na meditation, ama kublock ile nishati, kuizuia na kuifanya ikusumbue ile meditation yako. Na ni muhimu sana kuweza kujua kwamba ni wapi ama wakati gani ukikaa unajisikia comfortable. Hicho ni kitu cha msingi sana, kwamba nikikaa hivi mimi najisikia vizuri, mwili wangu umetulia, mgongo wangu umetulia, miguu yangu imetulia, shingo langu limetulia. Comfortable. Kaa mkao wowote ule ambao wewe utakuwa comfortable. Usije ukalazimika sana kufuatilia mikao ya unaoona kwenye internet, unaona walimu wa yoga ama wanafunzi wa yoga wamekaa. Usilazimishe hivyo vitu. Kaa vile unavyokaa wewe, ili mradi unajisikia comfortable, unajisikia kuna unafuu, kwamba unaweza kukaa kwenye huo mkao kwa muda mrefu sana. Lakini pia mkao wowote ule ambao utakaa, hakikisha mgongo wako umenyoka. Iwe umekaa kwenye kigoda, hakikisha mgongo umenyoka. Iwe umekaa kwenye stuli, iwe umekaa kwenye kiti cha plastiki, iwe umekaa chini, iwe umenyoosha miguu ama umekunja miguu, hakikisha mgongo umenyoka. Mkao wowote ule ni muhimu kuhakikisha mgongo umenyoka. Unaweza pia ukalala, mkao wa kulala. Japo mkao wa kulala unakushawishi sana wewe kulala, kusinzia na hatimaye kulala wakati unafanya meditation yako. Lakini pia unaweza ukalala, na ukilala hakikisha unalala sehemu ambayo haiumizi mgongo wako wa chini, haiumizi mabega na haikufanyi ukawa kwenye pressure nyingi kwenye mwili au maumivu kwenye mwili. Lakini pia katika mkao hapo hapo hakikisha kwamba mkao wako ambao utauchagua, nimesema uwe comfortable. Lakini ukiwa umekaa sehemu ambayo ni too comfortable, kwa mfano umekalia sofa, sofa lina tabia ya kuzama, alafu mgongo wako na ukazama kwenye sofa, ama nyonga zikazama, makalio yakazama kwenye sofa. Hapana, usikae sehemu ambayo inazama. Yaani ukikaa unabonyea, ile sehemu inabonyea, kwa hiyo Bonyea kwenda chini, ile itasababisha mgongo na nyonga vijikunje. Kwa ukitaka kukaa, kaa sehemu ambayo kidogo ni ngumu, yani kiuno hakizami, nyonga hazizami kwenda chini. Isiwe ngumu sana ya kuumiza makalio. Kama ni umekaa, unaweza ukakaa kwenye kitu ukaweka kamto ama ukakunja taulo ama ukakunja shuka lako ukaweka. Na kama umekaa kwenye mito ya kitanda pia hakikisha unaweka mito miwili mitatu ili usizame kwenye mto mmoja. Hakikisha unakaa sehemu ambayo ni comfortable. Rudia hii video mara kadhaa kusikiliza, utapata picha halisi ya mikao ya yoga. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana katika meditation yako.